Ule muda ama wasaa mbashara kabisa kuweza kupata visa mkasa udambudambu na ule uzanduzandu wa mtaani. Nazungumzia Ngendembwe. Visa mkasa ni huu hapa. Nani ambaye tunaye kwenye Ngendembwe yetu? Tunampiga debe bwana. Unaambiwa mpiga debe, mpiga debe, mpiga debe kunshiba. Sinshiba sinlima, huwezi elewa hicho ni kikwetu. Karibu bwana.
Ngendembwe za kwetu.
Kwa majina naitwa Joseph Ndomba aka Mzee wa King'oko. Katika maisha yangu nilikutana na ngendembwe moja sio poa, siwezi kuisahau katika maisha. Katika kusafiri nilijikuta niko pande za East Africa nchini Kenya. Huko mzee niliingia kama nilivyo bila permission wala passport wala kitambulisho chochote. Basi nikajikuta niko mikononi mwa polisi. Nikajikuta napelekwa mahakamani kushtakiwa kuingia mjini Kenya without permission. Baada ya hapo nikaenda kushtakiwa, zeni nikapigwa, nikahukumiwa kwenda jela linaitwa Shimo la Tewa. Baada ya kufika Shimo la Tewa niliendelea kuishi maisha ya jela. Lakini katika kuendelea kuishi huko nikajikuta napewa vyakula vizuri, mikaango, chai ya maziwa, sabuni na gewa. Lakini the end of the day watu walikuwa wanataka kunifanya salima. Lakini baba nilishtuka kali, nikaona baba, nikamwambia oya, mimi hapa Kenya nimekuja na msala wangu na wewe umekuja na msala wako. Kwa hiyo baba cheza mbali, kwa sababu naweza nikakuumiza, kwa sababu mimi mwenyewe ni askari tosha, afu ni Dar es Salaam Boys. Vyama na vielewa, japo ni mtoto mdogo wa miaka 17, lakini uniambii kitu kwa sababu ni nunda toka before. Sasa basi kiufupi, mpaka usawa huu mimi shughuli zangu ni za kupiga debe. Na katika kupiga debe huko huko baba tena nikakutana na ngendembwe nyingine za kugombea 200. Tunajikuta tunapeana knuckles mpaka mmoja na fleti kabisa. Lakini ukiuliza kisa na mkasa ni 200 tu. Nakumbuka hicho kisa ni kwamba tulikuwa tunagombea kujaza gari. Maana tumeshaamka asubuhi, sisi kawaida yetu ni kutafuta hela. Sasa siku yenyewe siku ilikuwa abiria wapo, ikatokea gari. Ilipotokea gari kila mtu ana njaa katika sisi wapiga debe, tukajikuta tunapigana mpaka kupasuana. Lakini ukiuliza ile yenyewe babu ni 200 tu. Hii inaonyesha jinsi gani vijana wa Kitanzania tulivyokuwa tuna njaa za kutisha.
Ngendembwe za kwetu.
Siku zote ukiyastaajabu ya Musa, jiandae kuyapatia Firauni. Na ndo yalomkuta mpiga debe huyu kiukweli. Inasikitisha na inafurahisha pia ndani yake.